Give me fire.
Fire.
Give me fire.
Fire.
Unasumbuliwa na nani? Ongea. Ongea. Ongea sauti. Usiongee sauti. Wewe ni shosho yake. Anakufanya nini? Ya, huyu asiolewe. Shosho yake anasema nini juu yako? Ongea sauti. Hapendi ukiolewa. Anataka ufanye nini? Sababu yeye hana bwana na wewe usiwe na bwana. Sasa wewe unaamini utaoleka na umeoleka. Sasa utaishi kwako katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Yes.
In the name of Jesus.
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 Yes.
Si, nakaa nikimwambia ndipo mashinda mengi inaingilia watu. Unakuta shosho yake hataki aoleke. Kwa hivyo asipoangaliwa vizuri atakaa hivyo na mashinda kwa mboma yake, na hajui kama ni nini inafanyika.
Mm.
So huyu namkatanisha na huyo shosho yake, so naishi katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
So na ikiwa ameitwa hiyo jina ya shosho yake, si ndio shosho yake ataishi kufanya hivyo?
Mm.
Amen.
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 Kwa hivyo tutamkatanisha na huyo, na hiyo roho yake akae nayo.
Eh. Amen.
Yeye ndio akuoleka, lakini kizazi zake lazima kifanye nini?
Yes.
Kioleke.
Kioleke.
Kioleke. Amen.
Namwambia tofauti ya maneno ni huyu unaongea, unasema sababu mimi sikuoleka, wale wameoleka wako na mashinda sana. Kwa hivyo hata kizazi zangu akitaoleka kitakaa kama mimi.
Mm. Mm.
Unakuta familia haioleki.
Mm.
Unakuta tuseme wewe uko na miaka mingi kwako, na ile miaka umeishi ni ya shida.
Mm.
Unakaa hivi kazi ya kuzunguka, sababu kuko na mtu aliongea maneno juu yako ama juu ya familia yenu ama juu ya kizazi zenu. Wale wasichana wasioleke, wasichana hawataolekana, hawataoa, hawataoleka, hawatapata mabwana. Unakuta hiyo mambo inakaa namna hivyo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo namsomesha mambo iko na inaonekana.
Mm.
Mm.
Simu amesikia vile anasema.
Mm.
Sababu shosho yake hakuoleka na huyu asioleke.
Kioleke. Asikae kwa Bwana.
Asikae kwa bwanake.
Bwana.
Na tu wanakaa tu wakimtafuta.
Na amani. Mm.
Wakae kama wao. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hayo maroho itoke kwake, na tu hiyo maroho ya shosho yake na maroho ya kizazi zao.
Mm. Wakae kwao.
Unjue ni kizazi kiko na mti mkubwa wa madhabahu, na huyu ni mtoto.
Eh. Eh.
Kamuti kakimea chini ya mti mwingine mkubwa, kweli katainuka juu?
Mm.
Sio katakaa pale kakiwa na shinda.
Mm.
Mm.
Hivyo ndivyo sisi kizazi za tatu na cha nne tunakaa namna hivi, na mashinda ya maneno yalisemekana ama yale madhabahu zimetengenezwa.
Mm. Mm.
Amen.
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 Kwa hivyo sasa uko wapi? Sasa uko wapi? Ongea na mimi, uko wapi? Ongea na mimi. Sasa uko wapi? Niambie uko wapi? Ongea. Give me fire.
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 Nipe moto.
Fire.
Moto wa Roho Mtakatifu nipe.
Fire.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Fire.
In the name of Jesus.
Fire.
In the name of Jesus.
Fire.
In the name of Jesus.
Fire. Fire.
Uko wapi? Uko wapi? Uko huku Mwea. Okay. Sasa uko wapi? Uko kanisani. Uko Karira. Wakati huu uko Karira. Sasa hata uko hapa kanisani. Uko Karira.
Ehe. Uko kwa shosho yako. Anakuambiaje? Niambie. Anakuambia huko usiolewe.
Asinde sana kila mara.
Sasa chochote ametuma sasa kimeisha katika jina la Yesu. Magonjwa ametuma, anza kujifungua katika jina la Yesu. Magonjwa ametuma, anza kujifungua. Magonjwa ya kichwa, anza kujifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umeona akiwa kanisani ametumiwa ugonjwa ya kuumwa na kichwa. Amen.
Amen.
Sasa hako hapa ako Karira kwa shosho yake. Wakati ako hapa ako Karira. So mnaona ako hapa, so roho yake imebadilika, ako huko Karira.
Kalila kwa nyanyake.
Sasa fungua, fungua yote. Ehe, fungua mwili wote. Ehe, fungua mwili wote. Hata ile kidonda alituma, fungua hiyo kidonda haraka katika jina la Yesu. Lazima ipone katika jina la Yesu. Lazima ipone katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima ipone katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima ipone katika jina la Yesu. Fungua pahali popote uko na shida, pahali popote ametuma katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Chochote amekutumia sasa lazima kitoke. Fungua yote.
Amen.
Hey. Magonjwa ya matiti fungua. Fungua matiti.
Yes.
Fungua matiti.
Amen.
Fungua matiti katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ.
Amen. Yes.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Yes.
Sasa amekuachilia.
Yes.
Akituma tena inamrudia. In the name of Jesus.
Yes. Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Chochote atatuma haitakushika. Nimekuzunguka na damu ya Yesu.
Amen.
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 Sasa chochote ametuma ndani yako, sasa jipange, jipange na kuzimu. In the name of Jesus, enda kuzimu.
Kuzimu.
Enda kuzimu, give me fire.
Fire.
Enda kuzimu.
Fire.
Roho ya shetani umetoka ndani yako.
Kuzimu. Fire.
Maroho ya shosho, maroho ya shosho imetoka ndani yako.
Fire.
Enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, piga nduru ikienda.
Fire. Kuzimu. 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 Kuzimu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, enda. Enda, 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 enda. 1, 2, 3. Jesus name, be free.
Jesus Christ.
In Jesus name.
Name you are free.
Nimwambia wakati tuko kanisani, maroho inatumwa, inakaa inatumwa, ili madhabahu yao isiishe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inaingia inatuchanganya. Unaona huyo ametumiwa kuumwa na kichwa, na wakati huo akiumwa na kichwa hako hapa, ako kwa shosho yake.
Mm.
So be free body and spirit.
Yes.
Amka, pigieni Yesu makofi. So ni mambo mengi tu inafanyika katika maisha yetu kiroho, na tu ikifanyika kiroho inachipuka kimwili.
Mm. Mm. Amen.
Ndipo unakuta mambo inatukalia zaidi. Amen.
Amen.
Na ikiwa si wote wanajua haya mambo, si dunia inakaa kama imepagaya.
Mm.
Amen.
Amen.
Okay. So umepona? Ukiniangalia, fanya hivi. Uko sawa? Okay. Okay, sasa mwili uko sawa eh? Na hakuna kidonda ndani yako. Sasa imeisha. Na ikiwa umetumiwa na mtu, sasa pahali hiyo kidonda iko irudi kwake.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ili ajue hata sisi tunajua vile anafanya.
Tunajua.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo barikiwa in Jesus name. Na wewe uwe muombaji. Eh? Usiwe unakimya tu. Nilikwambia afadhali ukiwa na mtoto unasema asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu mimi ni mzuri, mimi ni sawa. So unakaa ukiomba.
Afadhali jina la Yesu liwe wimbo ndani yako. Amen.
Amen.
Barikiwa. So nikio wiguaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa operation ya Roho Mũtheru rĩ, ndamenyaga nĩ atĩa kũrekĩka. Eh?
Mm.
Eh? Ndamenyaga nĩ atĩa kũrekĩka. Ona ũngĩmũria no ũmwĩre we nĩũkũmenya nĩ ũramenya atĩa kũrekĩka gũgĩkaga? Aje. Rĩu no oirwo video nĩgetha oria rĩ, kaĩ gũkũthiaga atĩa akoria no niĩ ngwĩkaga ũũ tondũ ti warekagwo nĩ kũrĩ mathabahu ĩrabũrwo na ĩno nĩ roho na nĩ ĩrenda kũrega kuma. Rĩu no nginya roho eke operation nĩgetha mũndũ ũyũ akorwe areko, yani aratuĩka operated atarĩ na thĩna. Mwathani agocwo.
Amen.
Amen. Nĩ kũrĩ ũngĩ?